Bismillahi rrahmani rrahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: Man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashra. Man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi ashra. Akhrajahu Muslim. Ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi yetu hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah mwenye radhi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mjumbe wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema man salla alayya wahidatan, mwenye kuniswalia mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja tu, akasema mathalan Allahumma salli ala Muhammad, ya rabbi salli alaihi wasallim, basi mtume anasema mtu mwenye kumswalia yeye sallallahu alaihi ashra, Allah atamswalia mtu huyo mara 10. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ndugu zangu, ni mazingatio makubwa ambayo twayapata katika hadithi hii kwamba Mtume Muhammad, wewe ukimswalia mara moja, Allah yeye ndiye atakayekuswalia mara 10. Atakuswalia vipi? Wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Kwa hiyo ni mazingatio makubwa sana, tujitahidi tunaposwali, tunapoomba dua zetu, tumswalie Mtume ili dua zetu ama mambo yetu yawe na baraka. Kama ilivyokuwa siku zote, niseme alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Pale nilipokosea ni kutokana na madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mwenye radhi. Wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.